Mbali kabisa na kurudisha mwaka 539. Wakati huo taifa la Irani lilikuwepo, na wakati huo lilikuwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Bwana Cyrus the Great. Huyu bwana Cyrus the Great alikuwa the Great kweli, yaani mpaka zamani uitwe the Great, unajua kuna mambo umeyafanya.
Mhm.
Kwa mfano kama kuna mfalme mmoja wa Ugiriki alikuwa anaitwa Alexander the Great. Huyo bwana alikuwa sio kabisa. Sasa huyu sasa ni wa Iran, anaitwa Cyrus the Great. Huyu bwana alikuwa ni mpiganaji vita wa kutosha na alikuwa na roho mbaya kweli kweli, na alikuwa jasiri. Ni mtu ambaye alikuwa hawezi kurudi nyuma kizembe, na chochote kilichokuwa mbele yake akiamua kukifuta atakifuta. Sasa kuna kisa kimoja bwana.
Mhm. Tupe.
Wakati huo, wakati anapigana vita ambayo inaitwa vita ya Opis.
Mm.
Akiwa vitani bwana, alikuwa na farasi wake mmoja ambaye alikuwa pendwa sana. Huyu farasi wake alikuwa na rangi nyeupe nadhani.
Mhm. Mhm.
Aliingia siku moja kwa bahati mbaya mtoni, akafariki kwa hasira.
Mm.
Mhm.
Kwa hasira aliingia kwenye mto wanaita Omara, kitu kama hicho. Kwa hasira za huyo bwana akasema huu mto nao unatakiwa ufe.
Mm. Ha?
Mm.
Huyo ndo anaitwa Cyrus the Great akasema huu mto unatakiwa ufe kwa sababu umeua farasi wangu mweupe wa vita naye mpenda.
Kwa hiyo ikafanyaje?
Majeshi yakaingia kwenye mto kuua. Yalichimba mifereji 360 yakatoa maji yote kwenye huo mto.
Wameuaje?
Huo mto mpaka leo umekufa.
Okay.